Mwite Tanasha Donna, wengine wanasema mama aliyeshindwa kumove on na kuacha kabisa kumbukumbu za Diamond Platnumz kwenye kichwa chake ziendelee kumnyanyasa na kumdrive crazy, anaitwa Tanasha Donna. Leo bana da sio kesi, sema hiki kitabia bana, sio kwa Tanasha tu, sio tunamzungumzia Tanasha vibaya wakati wanawake wengi wa Diamond Platnumz wamekuwa wanafanya hivi na sio vibaya. Naomba ni wa criticize kidogo nyinyi mashabiki ambao nimeona mnaongea vibaya, sio vibaya, narudia tena, sio vibaya kabisa kusikiliza ama kuenjoy ama kutumia ama kufurahia kitu chochote ambacho anakifanya ama amewahi kukifanya ex wako, ex daddy, sijui nimseme hivyo, sijui ex baby na vitu kama hivyo hapo, lakini huyu ni ex mzazi mwenza. Huyu ni mzazi mwenza bwana, ni ex husband wa Tanasha Donna, kwa sababu waliishi wakipakua nyumba moja kipindi hiyo ambapo Tanasha Donna alikuwepo hapa hapa Bongo Tanzania. Maybe unajiuliza pia nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi. Taarifa za chini chini, na nakumbuka juzi kati hapa wanaiti kutokea Kenya, moja kati ya mwanaitu ambaye amekuwa anamuita Mwijaku wa Kenya alieleza pia akisema Tanasha Donna ukimgusa Diamond vibaya basi unamgusa Tanasha Donna vibaya, kwa maana hawa watu bado wako pendoni. Na hii imekuwa inatupa tabu kidogo, kwa sababu Tanasha Donna amekuwa hayupo tayari kuweka public mahusiano yake na kuonesha pia kwamba jamani, mie pia nime move on. Umeona Zari alichokifanya, yuko na mwanaitu anaitwa Shakib, wanaendelea na maisha yao, na tunaamini kwamba kimtindo Zari ka move on na Diamond Platnumz hivyo, lakini licha ya kuwepo na vijitabia ambavyo vinaashiria kwamba hao wanaitu bana bado wanapendana muno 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 kweli kweli, lakini Tanasha Donna hii kwake imekuwa ni tofauti kabisa, yuko very very single kwa muda mrefu, na mara kadhaa amekuwa anajitahidi kupublish mahusiano yake mapya, ila yamekuwa ni yale ya mbio za sakafuni zinaishia ukingoni, yaani hana muda mrefu, kila akiweka public mahusiano yake utaona vitu vina happen. So ni kama moyo bado kweli upo kwa Simba hili la Masimba Dangote. Bila wa criticize wanangu pia kwa kuwa mnaamini hivyo muda wote, ndio maana mimi nimesema ni kama tu. Kwenye hii video mpya aliyoishare Tanasha Donna anasikiliza ngoma mpya ya Diamond Platnumz inaitwa My Baby. Hii ni moja kati ya ngoma yenye maneno matamu sana ya kimapenzi, lakini maneno ambayo Diamond Platnumz anamsifia mtoto wa kike na kumuonesha pia kwamba how much I love you na vitu vingine kibao. Bwana we, wakati natazama hii video Tanasha Donna akipita nayo hii ngoma ya Diamond, I say ukitazama unaona zile feeling, alafu inakukumbusha kipindi ambacho Diamond Platnumz na Tanasha Donna walifanya ngoma ya pamoja ilikuwa inaitwa Gere, namna ambavyo alikuwa na combination bora na poa kabisa kwenye muziki ule anaofanya Tanasha Donna, na hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo ilimpa views kibao Tanasha Donna na kumpeleka mbali international kabisa. Watu wakamtambua kwamba Tanasha kwenye mziki kumbe sio kinyonge, ila bahati iliyo mbaya ni pale ambapo Tanasha Donna aliamua kumbwaga Diamond Platnumz na kuendelea na maisha yake baada ya kushindwana na tabia za Bwana Simba na kuamua kurudi zake huko nchini Kenya. Aliacha mpaka ile ndinga gari ya thamani aliyoinunua Diamond Platnumz, I think ilikuwa ni kama TX fulani hivi ambayo sasa hivi yuko nayo Mbosso Khan na kuendelea na maisha yake huko Kenya. Tanasha Donna bana, kwenye video mpya ya Tanasha Donna aliyoishare anajisikilizia mwenyewe na kuenjoy na goma jipya la Diamond Platnumz linaitwa My Baby. As I told you, kama uko na energy ya kutosha sasa hivi unaweza ukareplay alafu ukasikiliza zile verse za mtu mzima Simba akimsifia mtoto mzuri akimuita My Baby. Na Tanasha Donna pia amereplay leo bana, akiwa proud na kusikiliza, lakini pia anaenjoy kile ambacho amekiimba Diamond Platnumz. Nimesema goma linaitwa My Baby, play sasa hivi hapo uweze kuenjoy. Au nianze mie hapa. Raha kweli kweli, sema sio kesi. Nafikiri tuna wish, naona watu wengi mnatamani kuona Diamond Platnumz bana, kama itatokea yeye na Zuchu wakapigana chini, basi ajiangalie namna pia anaweza kurudi kwa Tanasha Donna, maisha yakaenda safi tu, kwa sababu bidada amejaribu kujitunza, though pia na yeye anachangamsha damu kimtindo. Mara moja moja tunaona analeta mabibi wake kwenye mitandao, lakini Diamond Platnumz aliangalia hili, wanaweza wakarudi pamoja, wakaendelea kuenjoy pamoja, maisha yakawa very very very.
Nikwambie tu kwamba mie kutokea Bongo Tanzania kwa Mama Samia hapa naitwa Gasamba. Muda huu hapa na sign out midday hapa. As I told you, nikirudi baadaye nitakuwa na story mob kutokea hapa hapa mjengoni. Anaitwa Tanasha Donna, yapo inaitwa Hot Chamber. See you next time.